I miss you so much, kipenzi. See you soon.
Samir,
Naam mzee.
I want you to promise me one thing. Usiwahi, usiwahi katika maisha yako yote kuja kulizungumzia hili tukio kwa mtu yoyote. Are we good? Are we good?
Yeah, mzee. And I promise you, hautakuja kusikia hili jambo mahali popote pale, popote, mpaka kufa kwangu. You have my words.
Sasa tunapenda maji kama samaki.
Karibu tuogelee.
Enjoy.
Mama.
Idrisa mwanangu,
Naam mama.
huu ndo muda tumepata mimi na wewe wa kuweza kuzungumza. Baba yako ameshachoka, inabidi umpokee kile kijiti.
Najua mama, nitakipokea. Yeah.
Usifanye mzaha.
I know. I know.
Ile kampuni ni yetu mimi na wewe. Na unadhani kama Samira akipata CEO, wewe utapata chochote? Huwezi kupata chochote. Kwa hiyo pambana.
Mama, baba yuko wapi?
Hatujui.
Umeongea naye saa ngapi?
Sikumbuki bwana, daddy's girl. Eh.
Mama, nampigia simu hapokei.
Hey, labda atakuwa uko busy. Eh?
Alafu kwanza unajitesa. Kwani baba yako ni mtoto mdogo wa kutafutwa hivyo?
Mama, kitu gani kinaendelea? Ni kitu gani mnanificha?
Ha? Yaani si tukufiche kipi? Yaani kwa kipi labda tukufiche? Hmm?
Hebu acha kujitesa.
Mama?
Mama. Sure.
Marahaba, imekuwaje baba? Mbona mpaka wakati huko kitandani? Na wakati unajua kampuni inakutegemea.
Mama, leo siko sawa. Yaani siko sawa kabisa, nimeamka vibaya, yani kichwa chote kinaniuma, hata sijui ni kitu gani hichi.
Itabidi uende hospitali. Acha kufanya mchezo na afya yako. Narudia tena Samir, ile kampuni ni ya kwako.
Hilo nalifahamu mama, nikutoe tu mashaka, hilo nalijua, lakini kama nilivyosema awali, leo siko sawa. Yaani kichwa kinagonga upande wako kinauma, kinauma, yani si hata sijui ni kitu gani, ila I promise you nitaenda. Naomba tu muda kidogo nikae sawa, alafu nitaangalia namna ya kufanya. Thank you. Mama Samir. Mm. Mm.